يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Sharh Sunna lilimam al-Barbahari, ukurasa tunaoendelea leo ni ukurasa 257, tukiwa nyuma ya maudhui ambayo amesema mwandishi fadamat lahumul mudda wajadu min as-sultani muawana ala dhalika wada'u as-sayfa was-sawta ala man duna dhalika. Ukadumu kwa wao muda kiasi ambacho wakaweza kupata nguvu kupitia kwa mtawala. Kwa hivyo wakaweka upanga, bakora dhidi ya yule aliyekuwa kinyume na wao. Tukapata ufafanuzi kwa kiasi cha namna ya maneno hayo, na leo tunaendelea katika sehemu inayofuata, fadarasa ilmu sunna wal jamaa. Fadarasa ilmu sunna wal jamaa. Darasa hapo kwa maana imha ikapotea 257. Ni hapo hapo Sheikh. Kitabu chako si tofauti tofauti sasa. Tofauti kurasa. Kwa aliposema fadarasa ilmu sunna, si kwa maana ile tuliyosema wiki iliyopita ni kosa, ni darasa manake ikaondoka, ikafutika, ikapotea. Fadarasa kwa maana imha, ikafutika, ikatoweka elimu ya sunna na aljamaa, yani elimu hiyo ikawa haipo, elimu ya sunna na aljamaa, kwa maana ya kwamba kauluhu fadarasa ilmu sunna aljamaa, yani indathara, ilifutika, ilipotea, haikuwepo. Lianna durusa, kwani neno durusa huwa alindithar, kwa maana ya kupotea au kufutika. Qauluhu wa awahnuhuma, yani adhafu ilma alkitabi wa sunna, wakaidunisha na kuidhoofisha elimu ya kitabu na sunna. Wasara alilmu indahum ilma aljadal wal ilma alkalami wa ilma almantiqi, ikawa elimu kwa wao ni elimu ya mjadala, elimu ya munakasha bas, wa ilmu alkalami, na elimu zaidi ya kutumia logic, yani ya kutumia zaidi akili, lakini pia wa ilmu almantiqi. Zote hizi ilmu alkalami maana yake elimu ya falsafa, na ilmu almantiq elimu ya logic, namna ya kujenga hoja, kupangua hoja na kujenga hoja. Hizo ndo zikawa elimu kubwa ambazo zimetamalaki katika maeneo yao, lakini ufahamu unauelewa vema wa kitabu na sunna umekuwa uko mbali, na unapoziweka mbele elimu kama hizi, Maanake zinakupa nafasi na chansi wewe kuikataa Qur'ani, kuikataa Sunna, kutumia logic yako uliojengwa na hao. Unalazimishwa akili yako ikatae kwa sababu ya elimu hizi. Elimu hizi zikisomwa na watu wasiomjua Mola, basi wanakuwa makafiri kweli kweli, wapinzani sana. Ndio maana moja katika misingi ambayo wao wanayo wale mashia, huwezi kuwa shia kama wewe huna elimu ya falsafa, kama ilmu al-kalami, ilmu mantiki huna sie. Na ndio maana mtu atakayewacha ushia basi ni kupotea moja kwa moja, si rahisi kuja, kwa sababu misingi yao inakuwa ni misingi ya kutumia akili zaidi kuliko kuangalia maelekezo ya Qur'an na Sunna, inakuwa akili kubwa zaidi. Kwa hivyo elimu hizo zilichukua nafasi kubwa, kwa sababu tayari vurugu imeanza tangu huko nyuma na hawa Sabaiyun, wafuasi wa Myahudi huyu ambaye yeye lengo na madhumuni ni kuviza dini sahihi ya Allah ambayo imeletwa kwa usahihi na hitimisho la mwisho na kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo zikaingia chuki na hasadi, kwa hiyo vita, kupangua, kurusha dini hii. Kwa hiyo hawa wamekuwa wakiendelea. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo wanaviweka pasina kutumia nguvu ya silaha ni kulazimisha mtu kuibadilisha akili yake. Kuwepo kwa elimu hizi, ilmu al-kalami, ilmu al-mantiki, ilmu al-jadal, elimu za mijadala zinapoteza muda na kumfanya mtu awe out na kufuata elimu iliyokuwa sahihi. Qauluhu, wanasema tamko lake, waswarata maktumataini liidhhari albid'i walkalami fiya, na zikawa ya elimu ya kitabu na sunna, kitabu na sunna vikawa vitu vilivyo maktumataini, vimefichwa havionekani, liidhhari albid'i, kwa sababu ya kudhihirisha uzushi, walkalami fiya, na kudhihirisha zaidi ya elimu ya falsafa, ikapelekea vitu hivyo kuwa toweka au kutokuwepo au kufichwa. Taraku sunna, na kusudia kwamba wameacha sunna, washtaghalu bilbid'i, wakashughulika zaidi na bid'a, wa idhhar albid'i, na kuidhihirisha bid'a, wa da'wati laha, na kuilingania bid'a. Fasara ahlu sunna maktumina, wakawa watu wa sunna wamefichwa, hawaonekani, kwa sababu ya nguvu na utawala huu ulikuwa iko juu, nguvu ya silaha kutumika ilikuwa na nafasi, utawala uliokuwepo unatoa sapoti. Kwa hivyo imepelekea sasa wale wote wanaofanya kazi katika dini hii kwa misingi ya Qur'an na Sunna wakawa sasa wamefichwa, haonekani. Ama bid'a, ilmu jadal, ilmu mantiki, vitu hivi vikawa vimetamalaki, vimechukua nafasi kubwa sana. Taraku sunna, waliacha sunna, washtaghalu bilbid'i, wakashughulika na uzushi, wa idhhari albid'i, na kudhihirisha uzushi, wa da'wati laha, na kulingania uzushi kwa kasi kubwa sana. Fasara ahlu sunnati maktumina, wakawa watu wa sunna ni watu waliofichwa, haonekani. Qawluhu walikathratihim wattakhadhu almajalisa wa adhharu ra'yahum, ay ishtaghalu almajalisa walmadarisa watajammuat, wakashughulika zaidi na almajalisa, vikao mbalimbali, walmadarisa, na darasa tofauti au sehemu tofauti kwa ajili ya kusomesha na kueneza elimu yao hiyo potofu, watajammuati, na kwenye mikusanyiko tofauti ya kijamii. Wao humo ndo walimoelekea zaidi na kufanya kazi kubwa ya kulingania uzushi na bid'a katika jamii. Fasaru yudhhiruna araahum fiha, wakawa katika maeneo hayo majalis wal madaris wa tajamuati, wanadhihirisha rai zao hapo, wayanshurunaha, na kuzieneza kwa kasi kubwa sana. Ndio maana leo usishangae ukaona Waislamu wamejipanga, wamejiratibu, wakusanya watu, lakini katika maeneo ambayo kuna mambo ya kipuuzi lahu. Na watu wameuliza katika kitu ambacho walikifanya Qatar kusaidiana na baadhi ya mashirika ya dawa duniani, basi kwanza wamejaribu control mazingira. Kila chumba cha mtu ambaye amekodi amekaa katika eneo hilo Kimefungwa TV, lakini TV ile inakwenda kwa control maalum, lakini ikifika muda wa adhana, adhana ikiadhiniwa, TV zote zinastopisha matangazo, inadhirishwa adhana ile. Lakini pia waadhini katika misikiti tofauti wameongezewa ufanisi na wale na wengine kukodiwa kutoka maeneo mbalimbali ambao wazuri wa kuadhini, kama vile ambavyo Mtume alimchagua Bilali kwamba ni muadhini wake, kwa sababu mmoja katika mantiki yake, mbali na sauti yake kuwa inafika nzuri na ndefu inafika, lakini sauti kila ikiwa nzuri katika baadhi ya mambo, kuna watu ambao ile sauti itawavuta na kutaka kusikiza kitu gani hicho. Kwa ile sauti inamvuta mtu, anapenda kusikiliza na mwisho akataka kujua nini kinachozungumzwa. Kwa hiyo inamvuta na kufika kuamini. Kwa hiyo baadhi ya mambo waliyofanya ni kuajiri waadhini wazuri, wakawa wanaadhini kila swala katika misikiti ya maeneo hayo, kiasi ambacho watu wote wanasikia. Lakini kana kwamba haitoshi, Qatar mambo waliyofanya makubwa sana katika upande wa khairati, pakaitwa walinganizi wa kimataifa walikuwa wataalamu na wazuri, walibobea katika lugha tofauti kuwepo katika eneo lile. Kwa hiyo zile nyakati za watu kurelax, watu wanafanya kazi ya dawa. Watu wawezekana wakati mwingine watu wamekaa katika eneo moja, basi dawa inafanyika kiasi ambacho unaambiwa haipiti dakika 10, nusu saa, watu wanasalimu kwa wingi sana, kwa sababu watu wametayarishwa kwa kazi hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni moja katika faida kubwa. Kama unavyoona hapa, watu hii tajamuati hizi hawazidharau, wanazitumia vizuri. Kwa wale watumia katika kueneza uzushi na mambo yasiyofaa, nawe Muislamu katika mikusanyiko mbalimbali, msiache ile kauli kwamba kuwa mbali na watu wa aina hiyo sio sahihi. Utawalinganiaje vipi waje kwenye dini kama utakuwa nao mbali? Soma dini, ifahamu, jua misingi yake, fanya kazi ya dawa, wasogelee watu, walinganie. Sisi tumeletwa hapa duniani, huu umma huu, miongoni mwa ubora umma huu ni kuwatoa watu kwenye kiza kuja kwenye nuru. Ndio moja katika maana ya khairiyatu hadhihi umma. Sio wewe umeridhika na dini yako, umejua peke yako, wewe jifungie ndani kwenye mihrabi yako ndani msikitini, watu wengine wacha wapotee. Hadha laysa bisahihi. Lazima dawa ifanyike, lazima watu walinganiwe. Lialika man halaka an bayina wa yahya man haya an bayina, afanikiwe atakayefanikiwa, lakini kwa hoja. Afeli atakayefeli ajue kwamba mimi nimefeli. Hapa tu tumemaliza mjadala. Lakini sio mtu anafeli hajui kwamba anafeli na hujamfikishia. Lazima umfikishie, afeli ajue kwamba anafeli, awe hana udhuru tena siku ya Kiyama, kwa sababu kapotea huko anajua kwamba visivyo. Kwa walitumia fursa hii katika vikao vyao hivyo, hawatu wazusha wakati huo, wakaeneza fikra zao katika mikusanyiko hiyo na vikao vyao hivyo na katika durusu hizo, na wakaeneza kwa wingi sana. Wa hakadha ahlu sharri, hivi hivi ndivyo walivyo watu wa shari. Idha mukkina lahum, pale wanapowezeshwa wao, fa innahum la ya'luna juhdan, hawaachi kufanya juhudi fi alqada'i ila alislami, katika kumaliza Uislamu. Fursa wakipata, juhudi yao kubwa ni kumaliza Uislamu. Hivi ndivyo walivyo. Qauluhu, tamko lake, wadau fihi alkutuba, yani allafu alkutuba, walitunga vitabu. Kutuba aljahmia, vitabu vya fikra za kijahamia, ambao wanaamini kwamba Uislamu ni kusema tu basi inatosha, hauambatani na matendo. Walmu'tazila, ambao wanafika pale wanazikanusha baadhi ya sifati za Allah. Multakibul kabira, wao wana falsafa tofauti na Uislamu unavyozungumza. Ahlus Sunna wanakubali kwamba aliyefanya dhambi kubwa huyu ni katika watu ni kuangamia, lakini kama atarejea kwa Allah, Allah anampokea. Sasa wengine wanaamini kwamba murtakibul kabira huyu hana mjadala, atakaa motoni milele. Akiomba msamaha kwa Mola wake hapa duniani anarudi, yani atasamehewa na Allah tabaraka wa taala, tofauti na fikra za watu wengine. Kwa hiyo Jahmia na Mu'tazila katika firqatu dala. Qauluhu wa atma'u nnasa wa talabu lahum riasa, wakawapa matumaini watu, wakawataka wao wachukue nafasi katika uongozi. Aqna'u kathiran minan nasi, wakawakinisha wengi miongoni mwa watu, alladhina ambao lam yatamakkanu min alilmi, ambao hawakuwa na uwezo wa kuwa na taaluma ya kujua ukweli wa mambo. Kwa hiyo hawa ndio ambao waliwakinaisha kwa hoja zao, wakakinaika kiasi ambacho wakafuata rai zao. Ay aqna'u kathiran minan nas, waliokinaisha wengi miongoni mwa watu, alladhina, watu ambao lam yatamakkanu min alilmi bira'yihim, waliokinaisha wale ambao bado hawakumakinika vyema na ujuzi wa kweli na kujua ukweli uko wapi katika maono yao. Faatba'uhum, kwa hivyo hawa wakawafuata hawa. Fattabauhum, wakawafuata Waislamu. Kwa hivyo tunaona hapa kwamba kila unapokuwa ni mjinga katika jamii, huna elimu ya dini yako, hasa katika misingi, ni rahisi wewe kudanganywa na ukaweza kufuata ambao watu sahihi, ni rahisi sana. Fattabauhum, wakawafuata. Lianna alfitana, kwa sababu fitna, lianna alfitana, kwa sababu fitna, idha jaat, inapokuja fitna, qalla man yanju minha, ni wachache sana wanaofanikiwa katika fitna hiyo. Fitna inapokuja, qalla man yanju minha, ni wachache sana ambao wanaepuka na fitna hiyo. Lakini minan nas, wako miongoni mwa watu, man yataatharu biha taathuran kathira, wako wanaoathirika na jambo hilo kwa taathiri ilikuwa kubwa sana. Wa minhum man yataatharu taathuran duna dhalika, wengine wanaathirika athari sio kama hiyo, wanakuwa chini kidogo. Wa minhum man yaslam minha, wako ambao wananusurika na jambo hilo. Walakin baada al-ibtilai wal imtihani, baada ya majaribio na hiyo mitihani inayopita, aqna'u an-nas bimadhhabihim, wakawakinaisha watu kwa madhehebu yao walikuwa nayo ya upotofu. Wa agharauhum, wakawa bilmali, wakawahadaa kwa mali. Hum taratan yatuna bitahdidi walqatli, wao wakati mwingine wanatumia silaha ya kutisha na kuua, wadarbi na kupiga, walhabs na kufunga. Inategemea na mtu aina gani. Kwa kuna watu wametishwa tu wakatishika wakafuata njia, kuna wengine wamekuwa gumba wakauliwa, kuna wengine wakachapa wakakubali, kuna wengine bado wakafungwa. Alimuradi wao wamekuwa wakifanya njia hizi watu waende kama wanavyotaka wao, kinyume chake maanake wataadhibiwa na kutishwa, hata kufungwa na ikibidi kuuliwa. Wataratan yatuna bitarghibi bilmali, wakati mwingine wanakuja kwa kuwaraghibiisha, kuwavuta kwa kutumia mali, walwadhaifi, na kazi mbalimbali, kwamba utapewa kazi, wal mustakbali almushriqi, na pengine mtu anaambia bwana, wewe mambo yako yatakuwa mazuri muda si mrefu, yani future yako itakuwa nzuri baadaye kidogo. Mustakbal almushriq, muda wenye mafanikio kwako wewe, wenye neema ujao utaupata. Anaidiwa katika mazingira kama haya. Faljahilu, basi mjinga, wa sahibu tamai, na yule mwenye tamaa, yabiu dinahu biduniyahu, anauza dini yake kwa dunia yake. Waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atukinge na balaa hilo. Kama tunavyoona hivi sasa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, badiru bil amali saliha, kimbilieni kufanya matendo mazuri. Fasatakunu fitanan kakitwa ilaili lmudhlimi, patajatokezea fitna kubwa sana kama kipande cha usiku wa giza. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira, asubuhi mtu anaamka Muislamu, kufika jioni ameshakuwa kafiri. Wa yumsi mu'minan, anafika jioni Muislamu, wa yusbihu kafira, asubuhi anakuwa kafiri. Yabiu dinahu bi'ardhin min dunya, anaiuza dini yake kwa pato dogo la hapa duniani. Kwa hivyo zinapokuja fikra kama hizi, basi haya ndio mazingira ambayo yanajitokeza. Wako wanaoathirika kwa maathiriko mkubwa sana, wako wanaoathirika kwa wastani, wako ambao wanasalimika na wako ambao wanaingiwa na shaka, wanakuwa dilema, hata sijui wafanye nini. Kama tunavyoshuhudia zama hizi, fikra tofauti zinaingia. Kuna watu wanavamia kweli kweli, anaingia, na kuna wengine wanakuwa nusu kwa nusu, wengine kidogo, wengine wanasalimika. Jambo likija basi mtu baa. Mara nyingi sana wale walikuwa hawana elimu na wachache katika elimu Hao ndo mara nyingi sana huingia kwa spidi kubwa sana. Ama wale wenye maarifa na wana utulivu katika maarifa yao, wana sifa ya kujiongeza, basi mara nyingi hawa huwa huwaoni wakiyumba kirahisi, kizembe waone. Sasa haya ndio mazingira ambayo yapo katika jamii. Tuangalie msingi mkuu Uislamu. Ukijua vizuri Uislamu wako, ukajua itikadi yako, ukajua sio Uislamu wako vizuri, basi huwezi kuyumbishwa kiasi hicho. Utakuwa ni mtulivu sana na kustakim katika msimamo kama dini inavyotaka. Kwa hivyo tamaa pia wakati mwingine inakuwa ni silaha kubwa wanaitumia. Kuna watu wengine watu wa tamaa, kwa hiyo wanajua huyu jamaa huyu ni mtu wa tamaa, kwa hiyo wanakuja kwenye gia ya mali, kwenye gia ya mali uchukue mali, mambo yaende vizuri, na utachukua utakwenda. Au wengine watakupa cheo ili mambo ya mazuri, unapewa cheo. Na leo huo ni ukweli usiopingika. Silaha kubwa inayotumika leo kuumiza Uislamu ni silaha kubwa mbili. Moja, kuahidiwa na kupewa vyeo. Kishapewa vyeo watu wanakuwa watumishi, badala ya kuwa watumishi wa kweli wa Mola, wanakuwa watumishi wa shetani katika ulimwengu kwa sababu ya vyeo. Mtu mlikuwa mnamuona mtu makini, mtaalamu, msomi, lakini wallahi yule yule anatumia aya na hadithi zile zile katika kutetea ukafiri na kudidimiza Uislamu. Na ukimwambia anaambia wewe hujui. Hiyo ni katika njia ambayo inatumika sana katika zama tulizokuwa nazo hivi leo: riasa, mamlaka, hadhi, vyeo, daraja. Na wakati mwingine hupewi cheo, lakini unapewa mfano wa cheo, mali. We maskini, kwa hiyo unapewa fedha, burungutu la fedha, naidiwa, mambo yanabadilika. Sijui wallahu aalam. Hao jamaa sijui niseme mashekhe au niseme, manake kwa maelezo ya wataalamu kwamba mashekhe hasa Dar es Salaam wanajuana. Mashekhe Dar es Salaam na hivi wanajuana. Hasa kuna watu walijiorganize kundi kubwa la watu, hawapungui watu 7 wale kasikosei, ambao walifika pahala wakamsapoti kiumbe aliyekufuru kwa kudai utume. Sifa za viumbe kudai utume mara nyingi sana haziwasibu Waislamu kwa sababu wao msingi wao ni madhubuti. Na kama itatokezea Muislamu atadai utume katika imani yake aliyokuwa nayo, basi Muislamu huyo mchunguze vizuri sana, anawezekana network busy, si mtu sahihi katika akili yake, kachanganyikiwa. Watu kama wametokeza. Kuna siku tumekaa miaka 90 huko, tuko sisi suna raha leo, wallahi katokezea mtu anaomba kuzungumza na Waislamu, wale hawakujua anazungumza kitu gani, akapewa nafasi akazungumza. Ameanza vizuri, lakini da hiyo vizuri yake mwisho wa siku tena nasema kwa kujiamini kabisa kwamba jamani, kuna mambo nataka nikwambieni, ni vigumu kuniamini, lakini huo ndio ukweli. Mambo gani? Anasema mimi mtume. Subhanallah, kila mmoja pale akashtuka. Ah, kumbe mazungumzo yako yote umemalizia hapa, wewe mtume. Akasema jamani, na dalili kwenye Qur'ani na kwenye Sunna kwamba mimi mtume. Mmoja akasema niulizeni masuala matatu, nikajibu mimi nitakuwa mtume. Bwana bwana sasa anafanya manyago na maskhara. Alipoanza hapo tu watu walinuka, vijeba vikatoka mbele vikamtoa kwenye membari pale. Katolewa nje, huyu hafai kuzungumza hapa. Kaambiwa juu kwa juu mpaka nje huko. Shekhe, nyamaza kimya, usiendelee kusema chochote katika msikiti huu. Ukiendelea kitachotokezea sio kalala kwa mlamo mtu. Basi jamaa akamwambia nipeni vitabu vyangu niende zangu. Basi akampa vitabu akatoka. Kwa hiyo ilivyochunguzwa yule bwana, network busy, akili yake kidogo imeshoti. Lakini anasema kwa kujiamini sana kwamba yeye ni mtume. Uislamu hauna sifa kwa sababu umeeleza kila kitu. Mara nyingi wanaola utume ni wale wasiokuwa na dini kamili, ambao bado hawanaelewa dini yao haina ukamilifu, dini ya Uislamu ndio umekamilisha. Hawa wasiokuwa Waislamu, Kristo, Mayahudi, huu hufika pale watu wakadai utume. Sasa leo vipi Waislamu wasema tena wamevaa kanzu na makoti, Wakaanza kwenda kujilabu kwanza, wameitisha vyombo vya habari, wakaanza kusema fulani tunamuunga mkono sisi kwa asilimia zote, kwamba ni mtu sahihi anayefanya sahihi na watu wanasaidia sana. Inna lillahi wa inna ilaihi. Waislamu wanasema maneno hayo. Jamaa akawakirimu kwa kuwapa milioni 5. Milioni, jamani, hali hii tulikuwa nayo ukapata milioni 5 inakuwaje? Mashekhe ubwabwa, mashekhe fedha, mashekhe wanatumikia tumbo. Subhanallah. Kumbe hawako sahihi, kuna kitu tu ndani yake. Sasa watu wamehtilafiana, wako wanasema hawa si mashekhe, hawa wanaonekana asili yao ndio hiyo hiyo, kwa hiyo wametengenezea tu picha. Wengine wanasema hapana, hawa wanaonekana Waislamu ingawa hawajafikia daraja ya ushekhe, lakini wamefika pahala na wao sijui labda kwa kuvutwa na tamaa, alimradi mashaka makubwa wameingia walioingia hayo. Lakini ni mtihani wa Waislamu, ni mtihani mkubwa sana. Tena ile imeendelea, wamefanya hayo, Dar es Salaam, wakatoka hapo wakamfuata huko Arusha aliko, wakaingia huko aliko kanisani, wakasema tena mmoja, kila mmoja anazungumza tena. Hadhihi fitna, yusbihu rajul mu'minan wa yumsi kafira, anaamka asubuhi muumini, asubuhi jioni kafiri, jioni muumini, asubuhi yabiu dino bi ardhi na dunia, dini yake anaiuza kwa pato dogo kabisa la hii dunia. Faliyadhu billahi min dhalik. Kwa haya yanafanyika sana Waislamu, umakini wetu na uelewa dini ndio vitakavyosaidia sisi kuokoka na mazingira kama haya. Faliyadhu billahi min dhalika, Allah tuepushe na hayo. Qawluhu fakanat fitna adhima, basi pakatokezea fitna kubwa sana. Lam yanju minha, hakuna aliyofanikiwa aliyokuwa katika fitna hiyo, illa man asama Allah, ila yule ambaye Allah amemhifadhi. Fakanat fitnatan adhima, ikawa ni fitna kubwa sana. Lam yanju minha, hakuna aliyokuwa katika fitna hiyo, illa man asama Allah, ila yule ambaye Allah amemhifadhi. Lam yanju minha illa man tamassaka bilkitabi wa sunna, hakuna aliyokoka na fitna hiyo ila yule ambaye alishikamana na Qur'ani na Sunna. Wasabara ala ma yusibuhu, na akastahamili kwa yule ambaye amemsibu. Kama ni kichapo alistahamili, kama ni kuahidiwa fedha akakataa na umaskini wake hivyo hivyo akastahimili. Kama ameahidiwa cheo apate ili aendeleze fikira yao potofu akakataa, akastahimili, akazuia, akaidhibiti njia yake. Kwa hiyo watu wa aina hiyo ndio waliofanikiwa, waliokamata Qur'an na Sunna na wakasubiri kwenye Qur'an na Sunna. Mithlu, mfano al-Imami Ahmad, mfano Imamu Ahmad, mithlu al-Imam Ahmad. Wa hunaka man qutila, wako waliouliwa, wa huwa mutamassik bil kitabi wa sunna, hali ya kuwa ameshikamana na Qur'an na Sunna, kauliwa hivyo hivyo, msimamo wake ni huo huo, lakini kauliwa hali ya kuwa ameshikamana na Qur'an na Sunna. Ama alladhi tawaahum, ama wale waliotii hao, wasara maahum, wakawa pamoja na wao, fahadha halaka maahum, hawa waliangamia pamoja na wao, hawa waliangamia pamoja na wao. Kwa hivyo Islamu, kusoma kwetu tuwe na uelewa mkubwa sana, elimu tusaidie tuwe madhubuti, tusije tukadanganywa na wenye kudanganya tukaacha misingi sahihi tukapotoka. Na hili linafanywa sana. Wallahi Waislamu, kusoma itikadi ni somo muhimu sana. Akida yako Muislamu isome, uitambue. Msingi mkuu wa kutoka kuyumbishwa wewe ni akida, usidanganye mtu yote. Lakini Waislamu wengi wengi wetu tumezaliwa Waislamu, tumeridhika na hivi tulivyo, dini yetu ya urithi na kuiga, lakini si ya kusoma. Qauluhu, tamko lake, faadna ma kana yusibu rajula min mujalasatihim an yashukka fi dini, kiwango cha chini cha madhara ambacho kimemkuta mtu katika zile vikao vyao, an yashukka fi dinihi, ni kuingiwa na shaka kwenye dini yake, yani kuitilia shaka dini yake. Yani hapo ndo aliathirika kiwango cha chini kabisa, ndo huyo ameingiwa na shaka katika dini yake. Yani minan nasi man inharafa an dini, wako miongoni mwa watu ambao wamepotoka wakaacha dini yao, wamepinda wakaacha dini yao. Wa minhum man lam yanharif an dini, wako ambao hawajapinda hawajapotoka wakabakia pale pale. Wala lakinahu, lakini hasala indahu tashakkuku, lakini ambacho kimetokeza kwake yeye ni ile shaka. Kilichotokea kwake yeye ni shaka. Wako waliopotea Wakaacha njia sahihi, lakini wako ambao hawakupotea dini wakabakia pale pale, lakini kuna kitu kilisuka kwa wao, nacho hicho ni ile shaka. Hasala indahu tashakkuku, kwake yeye ikapatikana shaka, akawa na shaka katika imani yake, fi baadhi al-umuri, katika baadhi ya mambo. Lianna mujalasatahum la ta'ti bikhairin, kwani kila unapokaa na watu wa aina hii, basi mara nyingi hakuna khairi, bali inakuja shari tu. Lianna mujalasatahum, kwani kukaa na watu wa shari, la ta'ti bikhairin, mara nyingi vikao kama hivyo havileti khairi. Qauluhu, tamko lake, yutabi'uhum, ay man jalasahum, yule anayekaa na watu aina hiyo, imma ayusibahu shay'un, imma atapatwa na kitu, shay'un kathirun, kitu atapata kitu kingi hivi, wayanharifu, na atapotea, wayanharifa, na atapotea, au shay'un min al-inhirafi, au kitu katika kupotea hivi, kupotoka hivi, au ala al-aqalli, au kwa uchache kabisa, yasiru indahu naw'u tashakkuki fi ba'd al-umuri, kuna ana yasiru indahu, kunapatikana kwake yeye nau'u tashakkuki, aina fulani ya shaka shaka, fi ba'd al-umuri, katika baadhi ya mambo. Ikiwa wamekukosa kabisa, basi unaanza kuingiziwa shaka kwenye baadhi ya mambo, katika mambo ya itikadi yako wewe. Hili swala Muislamu litazame kwa umakini mkubwa sana. Moja katika mambo ambayo Waislamu wengi wasiosoma dini yao lakini wakasoma elimu hizi za kifalsafa, shaka wanaoingizwa nayo ni ile itikadi ya kutoifahamu qadar. Nasema sasa, ikiwa wewe unasema Allah tabaraka wa taala yeye ndio amekadiria, basi hivi nilivyo mimi utanambiaje kwamba mimi nitaadhibiwa wakati yeye ashanikadiria niwe hivi? Aina hizi ya mazingira kama haya ndio huingiziwa watu, wamemkosa kabisa, wanamtia shubuhati kama hizo. Kwa hiyo yeye akibakiwa na hiyo, akaachwa hapo, akapigwa pigwa maswala, haoni njia wala pa kutokea. Sasa haingii huku wala haendi kule, anabakia kuwa na shaka, inakuwaje sasa ikiwa Mungu ndo ashanikadiria hivi mimi, au yule kamkadiria vile, alafu mwisho anaambia ataenda kuadhibiwa vipi, ataadhibiwa na kuwaje? Yani anamtia ile shubha na shaka, anaanza kuwa na shaka hiyo. Mwisho wa siku sasa, subhanallah, ima kubakia na shaka kwa mnyima kheri kwa Mungu, huna kitu, kisha kuwa na shaka na Mola wako tena una nini? Au kupotea moja kwa moja. Tayeb, ndugu zangu, katika zama hizi mara nyingi sana watu wanapotezwa kwenye qadar. Vijana wengi hasa walikwenda katika nchi za uzunguni, walitoka katika maeneo haya, dini ya Mungu hawakuisoma, lakini Waislamu wameathiriwa, na mwisho wa siku anakuwa ni mtu anaishi si Muislamu wala si kafiri, yupo tu, shaka imemwingia. Na wengi wasomi walioathirika na elimu hizi za kilojiki na kuingiziwa falsafa katika masuala ya qadari, walipokuja waliporudi, basi unamkuta kabisa hana nguvu ya kupigania Uislamu wala kuutekeleza Uislamu. Unamuona tu yupo. Na hawa ndio wengi sana, na ilifanyika hii kampeni kwa makusudi. Wallahi Zanzibar hii wanatokezea watu, kuna watu mimi faniyatu billahi min dhalika, na washuhudia mpaka wanakufa, hawakukaa sawa. Anapita katika madrasa anasomesha vijana, ananiita, mwalimu njoo, mwalimu, kazi unayofanya hiyo unapoteza muda. Hivi hivi anasema, wallahi hivi hivi. Muislamu huyo riji kabisa, lakini amesoma katika nchi za nje, huko wapi huko Urusi, Russia. Kwa hivyo anaambia wewe unasomesha, mbona unapoteza muda bure? Hii nini? Alifu ba ta tha, nini unasomesha vitu gani hivi? Hakuna faida yote kwa watoto wao. Wasomeshe akanitoa nje. Unatazama mti ulivyo, wasomeshe wafahamu huu mti kwa nini unanawiri kama hivi. Huyo mzee, yani haya ndo maisha yake amekuwa nayo mpaka mtu mzima amefika kufariki.
Na amefika kutengana na mke wake kwa itikadi hizo. Mke kafika pala amezaa watoto wengi, lakini akasema kwa mazingira haya na falsafa zako hizi mimi siwezi kuishi na wewe, tantia motoni. Wakaachana, na amefika kufa hajageuza, ndio vile. Na watu aina hii wengi, wengine hawasemi kwa, lakini matendo yao wazi kwamba dini ya Mungu haitaki, washaharibika. Muislamu nasaha kama alivyotuambia Mtume salama, idha dhukira alqadaru famsikuhu, kadari inapotajwa msizame, kwa sababu wewe utatumia akili ambayo si yako, huna uwezo huo, utakufuru. Jamani, tuliwahi kusema huko nyuma kwa mifano ieleweke vizuri. Abu Jahali kwamba atakufa kafiri na ataingia motoni, Allah anajua, elimu ya Allah imetangulia kila kitu. Sasa tunasema mara nyingi, tofautisha baina ya kujua na kulazimisha. Wewe lazima ufanye hivyo. Kama vile daktari unapokwenda una matatizo, ukachunguzwa ukaonekana una matatizo katika sehemu yako ya figo au ini, akakwambia daktari, kwa siku nzima unavuta sigara kiasi gani? Ukamwambia pengine pakiti moja. Akamwambia wewe, kwa hali hii, iwapo utaendelea kuwa nayo, baada ya miezi mitatu utakuwa na hali hii na mwisho wa siku utafariki. Yule mtu akaendelea na msimamo wake ule ule na ukaidi wake ule, mwisho wa siku, siku zile ambazo alikisiwa na daktari kweli zilivyomfika, akawa katika hali ngumu, mwisho wa siku akafariki. Hapa utasema daktari amemlazimisha huyu bwana huyu mpaka amefika kufa, kamwandikia kufa huyu. Alijua kwa vipimo na alivyopima zile figo na mazingira na vilivyoathirika, kwa hiyo kiwango cha sumu hichi kama kitaendelea na hali hii, basi kwa utaalamu ambao Allah amempa, ikifika muda huu itakuwa sumu ifikia kiwango hichi, kwa hiyo atakuwa tena hana uwezo wa kusurvive, lakini hajakulazimisha. Sasa huyo ni daktari ambayo ameumbwa na Allah na hiyo elimu amempa Allah tabaraka wa taala. Niambie Mola mwenyewe aliyeumba inakuwaje? Kwa hivyo tofautisha. Halafu wewe je, ndio wewe ambao utakayeingia motoni unajielewa? Ndio wewe utaingia motoni unajielewa? Hujijui. Sasa kama hujijui, ina maana wewe sasa la msingi mmoja tu ambalo ndio uliopewa liko ndani ya uwezo wako, wewe fuata misingi ya kheri, fanya kheri, muombe Allah tabaraka wa taala, dumu na hilo. Tunasema kuna mtu atafanya kheri mpaka baina yake yeye na pepo ni dhiraa, yatamtangulia maandishi, atafanya ya kufanya muda ule, kitabu kitageuka, ataingia motoni. Kafanya kheri baina yeye na pepo ni dhiraa, na hata kuna mtu atafanya maovu mpaka baina yake yeye na moto ni dhiraa tu kuingia motoni, lakini pale pale atafanya mambo ya kheri, mambo atageuka, atakwenda wapi? Atakwenda peponi. Sasa hadithi kama hii asije mtu ambaye ni kafiri mshirikina akakuchanganya. Unaona maneno haya, wewe utaenda wapi? Unajielewa wewe? Wewe hata ufanye wewe motoni tu. Angalia vile hadithi inavyozungumza. Mwambie wewe unajua kwamba utaingia motoni, unajua wewe? Nipe. Hajui. Kwa hiyo hadithi hii inakupa tahadhari, acha kibri kwa namna hivi yote itakavyokuwa, usiwe na kiburi, usijione ukajitosheleza. Wewe bado nani? Bado mwanadamu, bado unaendelea kuishi. Kwa hivyo wewe daima dawama muombe nani? Muombe Allah, na daima dawama dumu katika kheri. Usikafika pale ukasema mimi nishasali sana, nishafunga sana, mimi basi na mtu wa peponi. Nakwambia nani? Utakwenda motoni. Wewe umeumbwa kwa ajili ya ibada, mwabudu Mola wako hata yatiyakal yaqin, mpaka ya kuja mauti. Hiyo ndio salama yako. Kwa hivyo tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atupe uyakinifu na utambuzi sahihi kujua dini yetu, lakini asitunyime ya Rabbi. Tunamuomba Allah kujua akida yetu sahihi na kuishi nayo katika maisha yetu haya. Ndio njia pekee ya salama ya kunusurika na aina ya watu wote wapotezaji na ushawishi wa kibilisi. Tufike hapa insha Allah taala. Basi tutamalizia tena kitabu hichi katika muda unaofuata. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khairan.